Haleluya. Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama anastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Wakomera Imana amashyi.
Na baada ya kuomba.
Wabyinye uko ushaka ko nabyo ari byiza. Cyo. Murabereye, Imana ibahe umugisha. Ha! Vigelegele wapi vigelegele? Ego. Ubwo nagendagendaga nitegereje, turasubiramo. Ubwo nagendagendaga tegereje, nabonye igicaniro cy'Imana. Iyo nabonye igicaniro cy'Imana. Iyo yego, ya yindi, ya yindi, ya yindi musenga mutazi mwambaza, ya yindi we. Komeza unyeganyege, mwambaza. Nabonye igicaniro cy'Imana. Iyo, iyo, nabonye igicaniro cy'Imana. Iyo, turasubiramo. Nabonye igicaniro cy'Imana. Iyo, niyo Mana yaremye, niyo Mana yaremye ijuru n'isi, ntabwo iba mu nsengero zubatswe n'abantu. Amaboko,
Amaboko y'abantu yagira icyo ayifasha,
niyo nyir'imbaraga kandi nyir'ubugingo. Niyo Mana yaremye ijuru, ntabwo iba mu nsengero.
Mana yaremye ijuru n'isi, Nsengero zubatswe n'abantu.
Yego. Amaboko y'abantu
Amaboko y'abantu yagira icyo ayifasha, niyo nyir'imbaraga kandi nyir'ubugingo.
Twese. Iyo niyo Data, iyo bidasubirwaho, niyo, iyo niyo Data, iyo bidasubirwaho, niyo twese, iyo Itagaragara yahishuwe. Ubonye uwo mwana ababonye Data. Asafarari desinega. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe. Ubonye uwo mwana ababonye Data, kandi muri we sararine otarava. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe. Ubonye uwo mwana ababonye Data. Iyo niyo Data, niyo we. Amina. Iyo niyo Data. Zamuka, zamuka. Ha, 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 ha. Tuzamura, tuzamura. Zinira Yesu, zinira Yesu. Muzina, muzina. Suriza mugenzi wawe ngo iyo niyo Data. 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 Amina. Ay, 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 ay. Iyo. Iyo. Iyo Data. Ha! Bwana asifiwe. Tuzamure ibiganza. Ha, ha, ha. Tugiye gusimbuka twese. Baza mugenzi wawe, hari undi data ufite uretse Imana mu ijuru? Tiza ukara. So umva akantu ka nyuma gusa. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo Yesu. Bonye uwo mwana ababonye Data, kandi muri we. Umva ishusho
Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'Umwana wayo.
aho aho ni Yesu. Mubwire ngo ubonye Data, ubonye uwo mwana, ababonye Data.
Ubonye uwo mwana Ababonye Data.
Uwo muhagararanye mubwire.
Muri we harimo ubugingo.
Ishusho y'Imana
Ishusho y'Imana itagaragara Yahishuwe n'Umwana wayo Yesu.
yahishuwe. Ubonye uwo Data,
Ubonye uwo mwana ababonye Data.
Murebe mu maso, murebe mu maso, mubwire ngo ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe.
Ishusho y'Imana Yahishuwe n'Umwana wayo Yesu.
Ubonye uwo mwana
Ubonye uwo mwana ababonye Data.
Muzamuke, muzamuke, muzamuke. Ishusho y'Imana ya
Ishusho y'Imana itagaragara Yahishuwe n'Umwana wayo Yesu.
yahishuwe. Muzamure. Ubonye uwo mwana
Ubonye uwo mwana ababonye Data.
Tugiye kuva hasi.
Kandi muri we harimo ubugingo.
Iyo niyo Data.
Wa Manoa akamfariji, akamwambia hapana, Mungu hangekubali tufe, ingekuwa ni wa kutuua angetuua tu, lakini kama alitutokea, ongea naye, akatuambia utabeba mtoto, akatupa maelekezo, hii mimba ukishaibeba usikunywe kilevi chochote, usikunywe mvinyo wowote au chochote kinaweza kukulewesha.
Amashyi n'impundu.
Na huyu mtoto ambaye utazaa ni mkombozi wa Israeli. Basi naona Mungu hata hawezi kutuua. Basi akamfariji hivyo, na ikafika wakati wakazaa mtoto. Na ukiendelea kusoma utaona jinsi walizaa mtoto ambaye anaitwa Samson, na maisha ya Samson wengi mnayajua au wengine mtaendelea kuyajua, lakini kikubwa tulijifunza na nilikuwa tunataka mjue ni kwamba msiogope na maisha, msikate tamaa. Maisha ya mtu anayeyajua ni Mungu, na Mungu alimwambia Yeremia, Yeremia usiogope, nilikujua tangia uwe tumboni mwa mama yako. Kabla hapo mimi nilikuwa nimeshakujua na nimekuandaa. Najua kila kitu kuhusu wewe, usiogope, usiwe na hofu, usikate tamaa. Amen. Maisha ya mtu ni fumbo. Mtu asikuogopeshe, mtu asikutishie, mtu asikudharau. Na wewe mwenyewe usijidharau, na wewe mwenyewe usiogope chochote. Kuwa na imani ndani ya Mungu, usiwe na hofu, mwamini Mungu, atakuwezesha yale usiyoyaweza, Mungu anayaweza. Amen. Amen. Mbarikiwe. Leo tuna neno lingine ambayo tutaenda kuona ni maneno ya mwisho ya Yesu kabla ya kupaa. Na haya ni maneno ambayo yalibadilisha maisha na mtizamo wa binadamu. Amen. Haya ndio maneno tutaenda kuona siku hizi. Kama ilikuwa jana ndo Wakristo duniani walikumbuka jinsi alipaa akarudia mbinguni baada ya kufa na kufufuka nyuma ya siku ya tatu. Watokea wanafunzi wake, kuongea nao na kutimiza yale yaliyoandikwa, basi akarudia mbinguni. Amen. Kama vile tunasoma katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza mpaka 6, kuna neno la muhimu sana ambayo tunaona pale lile linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na niamini na mimi. Amen. Nami nikisha kwenda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna maneno ambayo mtu huyaongea kabla hajaondoka duniani ambayo hubeba uzito mkubwa sana. Kama una bahati utasikiliza mtu ambaye anataka kuondoka duniani. Yale maneno yanakuwa ni maneno mazito sana, na watu wengi wanatamani kabla ya kuondoka hapa duniani waongee kitu. Amen. Na ni bahati kubwa kuweza kuongea kabla ya kuondoka duniani. Lakini Yesu alipoondoka hapa duniani aliongea. Amen. Maneno ya mwisho yanakuwa si maneno ya kuchezea, yanakuwa na uzito fulani, na ndani yake yanakuwa yana siri kubwa, yanakuwa na mafundisho, mashauri. Sasa hapo katika kitabu cha Yohana 14, Yesu alikuwa karibu kuondoka na akawa ameona vitu vingi, kifo, kusulubiwa, kaongea na wanafunzi wake.
Na wanafunzi wake nao walipokuwa wanaona Yesu anaondoka, walichanganyikiwa sana. Walifurahi sana kumuona anafufuka. Wakasema tunashinda na hivi tuko na mkombozi. Lakini walishtuka sana na kusikia kwamba anaenda na waacha tena. Sema tutakuwa yatima sasa. Tutabakia na nani? Tunatuachia nani? Kwa nini unatuacha? Unaenda wapi? Maswali juu ya maswali. Lakini kabla Yesu hajaenda, Yesu aliongea nao akawaambia, msifadhaike. Amen. Msifadhaike moyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu na Yesu muniamini. Ndivyo alisema. Amen. Yesu aliposema msifadhaike moyoni mwenu, Yesu alikuwa anajua kwamba kuna vita ndani ya maisha ya mwanadamu. Yesu alikuwa anaona mbele, alikuwa anaona kesho. Hawa watu nimeshawaonyesha kwamba tawasaidia wakiwa na njaa na watengenezea mikate, vinywaji wanakunywa, watu wakiugua nawaponya, wanaokufa tunawafufua, kweli tukiwa pamoja. Lakini akawa anajifikiria kweli wanaogopa, na naona mbele yao ya mabaya yapo, vita zipo. Ndo kuambia msifadhaike mioyoni mwenu. Yesu hakuanza kwa kuzungumza juu ya mbingu kwanza, alianza kwa moyo wa binadamu, kwa sababu hauwezi kwenda mbinguni kabla moyo wako haujakuwa sawa. Amen. Ndio maana yeye alizungumza, akaongea kwanza juu ya moyo, kwa sababu Yesu alijua kuna maumivu ambayo hayaonekani mtu anatembea nayo. Kuna machozi ya siri mtu anakuwa nayo. Kuna vita vya mawazo mtu anakuwa navyo moyoni mwake. Lakini binadamu anaweza kuwa na hofu ya kesho, hofu ikamuingia, moyo wake ukakosa amani. Na kuna mizigo mingine au mingi binadamu anaweza kabeba kimya kimya tu na ikawa inamsumbua. Ndio maana Yesu alisema, nyinyi wote mnaolemea mkuje kwangu mniletee mizigo yenu, nami nitawapumzisha. Na wanafunzi kweli walikuwa wanaona ni mwisho kabisa, walikata tamaa, lakini Yesu alikuwa anaona kwamba maisha hayaishi, sio mwisho wa dunia, hapana. Na kanisa la leo lina watu wengi waliovunjika mioyo. Sione watu wanatembea, watu wanabeba vitu vingi. Kuna watu wanaumizwa na maisha, kuna watu wengine wanachoka kiroho, kuko na wengine kabisa wameshakata tamaa. Kuna watu wanatembea lakini wanajiona kabisa hawapo. Kuna watu hawajui au hawaamini kama kesho wataishi, wanajiona kabisa maisha ni mafupi. Lakini Yesu alisema msifadhaike. Amen. Msifanye nini? Msifadhaike.
Na hii ile sauti iliongea hivi haikukuwa sauti ya binadamu, ni sauti ya mfalme wa mbinguni anayejua mwisho na mwanzo wa mtu. Ni Mungu aliyeniumba, Mungu aliyekuumba, Mungu aliyetuumba sisi wote. Ni Mungu anayejua kesho yako. Ni Mungu ana uwezo wa kubadilisha kwenye kuko giza kukawaka jua na mwangaza. Ni Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali panaonekana hakuna njia. Ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Amen. Akaongeza akawaambia, ninakwenda kuandalia mahali, mnavyoniona na paa, kuna mahali naenda kuandalia. Kisoma pale Yohana 14 mstari wa 2, akasema katika nyumba ya Baba yangu mna makao mengi. Amen. Yesu alipaa mbinguni si kwa sababu alikuwa amemaliza tu huduma duniani, alipaa ili atuandalie makao ya milele, mahali ambapo tutakaa milele. Maana yake kupaa kwa Yesu ilikuwa ni ushindi kwetu, na ilikuwa ni thibitisho kwamba mbingu ni halisi. Usisikilize wale wanaokuambia mbingu haipo. Mbingu ni halisi, ni ukweli. Uzima wa milele ni halisi. Usikatishwe tamaa na wao kuambia hakuna uzima wa milele, upo. Na wokovu si falsafa, bali ni njia ya kwenda kwa Baba. Leo dunia na watu tunawekeza katika vitu vya hapa duniani, tumeshasahau kwamba kuna makao, kuna mahali tunaenda, kuna mahali Yesu ameenda kutuandalia. Ayubu alisema, nilitoka tumboni mwa mama yangu na mikono mitupu, na nitarudia kwenye udongo nikiwa mikono mitupu. Binadamu akitoka hapa duniani habebe kitu. Tunahangaika kweli na maisha hapa duniani, lakini vyote tutaviachia hapa hapa. Kwa anasikiliza mtu mwingine anasema mtu anahangaika maisha yake yote, anatafuta anatafuta, kishapata vitu vya hapa duniani, basi kuliko ukae uenjoy, ule vizuri, ulale vizuri, inakuwa ni wakati wa kuviachia hapa sasa. Ndio maana Biblia inauliza, inasema kwa mahangaiko yote binadamu anayohangaikia hapa duniani yote ni bure tu. Mungu atusaidie. Amen. Yesu alisema na kwenda kuandalia utajiri wa mbinguni, sio utajiri wa duniani, na ni utajiri wa milele. Na inabidi turudie kwenye msingi ya Yesu. Wakati unakuta ibada watu wanazungumzia vitu vya hapa duniani tu, Inabidi turudie kwenye msingi ya Yesu, tuzungumzie wokovu, tuzungumzie makao ambayo Yesu anatuandalia, tuzungumzie uzima wa milele. Amen. Na Yesu akasema tena, mimi ndimi njia ya kuwapeleka huko ninapowaambia. Mimi ndiye njia ya uzima. Hakusema najua kuna njia, lakini alisema yeye mwenyewe ndio njia ya kutufikisha mbinguni. Inabidi tumurudilie, tumujue, tumwamini. Amen. Yesu ndio njia ya kuamini. Kulikuwa mchungaji Zimbabwe, aliwaambia watu kwamba aliongea na Mungu na akamupa tiketi za kwenda mbinguni na anaziuzisha dola 500 500. Kweli alichuma pesa, watu wakanunua tiketi za kwenda mbinguni, lakini hakuwapeleka. Amen. Yesu alisema mimi ndimi njia. Zingine mnazosikia, mnazozania ni uongo mtupu, haziwafikishi. Amen. Mimi ndimi njia ya kuwafikisha mbinguni, njia ya uzima wa milele. Akasema hauwezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Amen. Amen. Wakristo, inabidi tusome neno la Mungu na tuombe Mungu na Roho wa Mungu kweli tulielewe vizuri, kwa sababu Mkristo anaweza akapumbazika mu Ukristo kweli akapotea kabisa. Haieleweke jinsi mtu anasoma Biblia kisha mtu akuje kumwambia kwamba amepewa tiketi aziuzishe za kwenda mbinguni. Na unaona kanisa za Afrika ukiwa unauzisha tiketi ya kwenda mbinguni 500 500 dola ni pesa ngapi? Kwa hiyo ni pesa nyingi. Ndio maana na Yesu alisema tena, muwe makini hizi siku za mwisho, vihuha vitakuwa vya mingi. Kuko na wengine wanaweza kuambia Yesu tumemuona iko pale mlimani kule, lakini Biblia inasema msiende huko. Tulisikia mwingine alitengeneza bato, ni wapi? Ni Ghana. Siku hapa karibu alisema Mungu aliniambia nitengeneze bato, mvua itanyesha jinsi ilinyesha wakati wa Nuhu. Hapa lazima mjipange mkuwe hapa. Watu wa Kristo walifunga mizigo kutembea safari ndefu kwenda kwenye safina. Lakini yote ilikuwa ni uongo kwa sababu ya kukosa maarifa ambayo yanapatikana kwenye kitabu cha Biblia. Hii kitabu mtu akikitilia kwa akili kitamuongoza, lakini ukikipuzia we mwenyewe utajishangaa ujinga ambao utatenda kwa kukosa kukisoma na kukielewa. Na kama kuna ombo naomba, omba Mungu akupe kuelewa hii neno liko hapa, litakusaidia. Watu wanateseka na wana Biblia kwa kukosa kuielewa. Mungu atuwezeshe, Mungu atusaidie.
Na mwimbaji Tanzania alisema, kusoma magazeti matidiningi, nasoma vitabu na kesha, lakini kianza kusoma Biblia usingizi wa nguvu unakuja. Kama mtu anaona unaangalia sinema kabisa, unakucha huko ku TV, kwa msimu, TikTok, WhatsApp. Kama ni Biblia, mchoko unakuja, unashindwa wewe kuelewa. Omba Mungu akuwezeshe. Kuna vitu vya maana huku ambavyo vinaweza kusaidia kwenye maisha yako. Amen. Mungu atuwezeshe. Na Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima, hauwezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Yesu alipopaa mbinguni, katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Yesu alionyesha kwamba kweli tuna ushindi ndani yake. Akaonyesha kwamba dhambi imeshindwa, mauti imeshindwa, na shetani anavuliwa nguvu, hana nguvu tena. Kwa hiyo ni vizuri sana kumpokea Yesu ndani ya maisha yako. Na unaposoma maneno ya mwisho unaona kwamba Yesu atarudi, na akasema nitarudi. Amen. Nitarudi kuwachukua. Atarudi. Uamini usiamini, Yesu atarudi. Kuliko ushinde unabishana kwamba Yesu hatarudi. Haujawasikia wanaosema hawezi kurudi? Eti kulingana na fimbo alipigwa hawezi kurudia hapa. Lakini waachane na hayo yote. Wengine ni waigizaji, wanaigiza. Yesu atarudi. Swali kubwa ambalo la msingi la kujifikiria ni je, uko tayari? Je, mimi niko tayari? Biblia inasema na siku ya kuja kwake atakuja kama mwizi. Mwizi hawezi kukwambia kesho nabomoa dirisha la nyumba. Hawezi kukwambia niko hapa nyuma yako nataka nikusope pesa, nataka nichomoe simu kwenye mfuko. Amen. Je, uko tayari? Akija leo, uzima wa milele unao? Akija saa hii, uzima wa milele unao? Utaenda naye au utabakia? Mungu atusaidie. Na ni fursa nzuri ya kumrudilia Mungu kweli na kumwomba msamaha pale unaona hauko sawa, haukuenda vizuri, muombe msamaha. Na pale unajua una udhaifu, panakusumbua, mwambie akutie nguvu, akuwezeshe. Tuna muda mzuri wa kutengeneza, tuna muda mzuri wa kuwa tayari. Wakati ni huyu. Mungu atuwezeshe. Amen. Mungu atutie nguvu. Mungu atupe kushinda dhambi, na zile zenye zinatushinda tuzishinde, na zile tulizofanya damu ya Yesu Kristo itusafishe kweli kweli.
Damu ya Yesu inaweza. Damu na Yesu inasafisha kabisa. Na damu ya Yesu yuko kwa ajili yetu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, yo damu, damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Mbinguni, mbinguni wanaimba haleluya. Mbinguni wanaimba haleluya. Mbinguni wanaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Haleluya. Na sisi tunaimba haleluya. Sisi tunaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi. Tusimame tuombe, kila mtu ajiombee msamaha na kila mtu aombe Mungu amwezeshe kushinda dhambi. Katika jina la Yesu. Mungu, tunakuomba na tunakushukuru kwa mtoto wako wa pekee uliyetoa ili tusiangamie, ili tupate uzima wa milele. Tunashukuru kwa damu ya Yesu msalabani, damu iliyomwangika kwa ajili yetu. Damu ya Yesu tusafishe. Safisha kanisa lako, safisha kina baba na kina mama, safisha watoto katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tuwezeshe kushinda dhambi, dhambi zinazotusumbua, dhambi tunazojaribu kuacha tuziache, tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu, shuka, shuka uwe na watu wako, shuka uwe na kanisa, shuka uwe na kila mtu. Tembea nao Mungu, kaa nao mahali popote. Zile dhambi zinazowalemea wawezeshe kuzishinda katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba vita tunazopigana si vita za watu wa damu na nyama, bali ni vita za kiroho. Peke yetu hatuwezi kushindana na dhambi, peke yetu hatuwezi kushindana na shetani, lakini tunakualika Roho wa Mungu tushindie, tuvalishe nguo zote na vifaa vya kushinda dhambi katika jina la Yesu Kristo. Tulinde moto wa kihanama, ulinde moto wa kihanama kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunajua umetuandalia mahali pazuri tutakaa milele. Mungu tulinde tusikose uzima wa milele, kusikue mtu wowote atakosa uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya kuzimu inayoandaliwa ili sisi tupotee, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo. Kusikue mmoja wetu atapotea katika jina la Yesu Kristo. Ulishinda kifo na mauti, na tunajua huo ndio ushindi wetu, na sisi tunashinda kwa sababu unatutia nguvu. Utatuwezesha Mungu, utatuwezesha. Tunasema asante kwa yote. Usifiwe Mungu kwa kuokoa maisha yetu na uhai wetu. Jina lako lisifiwe, jina lako libarikiwe milele na milele. Amen.
Amen.
Mungu wa kweli ni yupi kati ya Mungu wa bahari na Mungu wa mbinguni? Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Akachukua mawe 12 akaanza kujenga madhabahu, akaweka kuni juu yake, akaweka sadaka juu yake, akachimba mfereji, akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. We Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa upo. Moto ukashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavumbi, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiyo Mungu naye mwimbia, Mungu wa Eliya. Oh, oh, oh. Oh, Mungu.
Mungu ni Mungu tu.
Oh, Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamseme vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Na wewe ndugu yangu unayenisikia, unayenitazama, unaona nini mbele yako? Unaona nini mbele yako? Pengine unaona majaribu, haujui utafanya nini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona magonjwa, haujui utapona lini. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona vita kubwa, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu. Pengine unaona watesi, haujui utapita vipi. We mkaribie Mungu tu. Pengine ni jaribu katika ndoa yako, haujui utashinda vipi. We mkaribie Mungu tu. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu. Hakuna linaloshindikana kwake. Hakuna linaloshindikana kwake Mungu. Hakuna linaloshindikana kwake. Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushindia na wewe. Oh Mungu,
Mungu ni Mungu tu.
Oh Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu Ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamsemee vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautaweza katika jaribu lako. Wanadamu wamekusemea maneno kwamba hautashinda katika vita yako. Kumbe njia za Mungu sio sawa na za mwanadamu. Njia za Mungu sio sawa na za mwanadamu. Mipango ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Akili ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Maneno ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Kazi ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Sauti ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu. Aliyemshindia Eliya katikati ya manabii wa Baali atakushindia na wewe. Oh Mungu,
Mungu ni Mungu tu.
Oh Mungu Baba,
atabaki kuwa Mungu tu.
Huyu Mungu wa mbinguni jamani,
Mungu ni Mungu tu.
Huyu Mungu wa Eliya
atabaki kuwa Mungu tu.
Maishani mwako mama yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
Mahali pote unapotembea baba yangu,
atabaki kuwa Mungu tu.
Hata wainuke wamsemee vibaya,
Mungu ni Mungu tu.
Hata wamkatae mbele yako,
atabaki kuwa Mungu tu.
Kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Ndani yangu sina kitu na